Wananchi wa kijiji cha Somanga Kusini wilayani Kilwa mkoani Lindi ambao ni wazao wa kijiji hicho wanaojishughulisha na kilimo wameazimia kwa pamoja kutowakubali wafugaji kwenye eneo lao kutokana na changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo ikiwemo kupigwa na wafugaji hao.
Kwa hiyo ndugu wananchi, mkae mjue, mimi nilikuwa kwenye serikali, makundi yote yanaripoti na mimi nipo. Nimekaa miaka 20 kwenye serikali, mlionichagua ndo nyinyi hapo. Hakuna hata kundi moja tulilolipokea. Zaidi wale akenda mwenyekiti anatuletea jibu, wanapumzika. Hatuna maandishi yoyote, hatuna kitu chochote, makundi yote yaliyokuwepo. Kwa kifupi, mimi nasema kutokana na hali iliyokuwepo kwa Somanga, sisi nafasi ya kukaa na ng'ombe hatuna, kwa sababu katika kipindi hicho tulichokuwa tunachosema makundi haya yanapumzika, Somanga ilikuwa moja, ilikuwa inaitwa Somanga Ndumbo, ilikuwa na vitongoji vinne. Katika vitongoji vinne, kitongoji kimoja tu hiki ndo cha Cheketu ndo ambao tayari kilikuwa na eneo la pori, basi na ndo tulikuwa tunaona makundi na ndo tukiyafuatilia wanasema napumzika.
Lakini nia ya serikali mara ya kwanza ilikuwa nzuri kwamba waingie Malendego waje wanywe maji Somanga hapa wapumzike waende mbele, lakini kila wakitoka huko wakija hapa wamekaa, wakitoka huko wamekuja hapa wamekaa, mpaka matundu yamepitiliza.
Hatuna nafasi ya kuwaweka ng'ombe.
Mimi naunga mkono hoja za wenzangu waliopita au wajumbe waliopita kwa 100%. Tunawapenda sana wafugaji, tunakula maziwa, tunanunua nyama kirahisi, tunaelewana, tunaoleana, tunajuana. Lakini ninataka niwaombe wenyewe wafugaji wajitambue kwamba tulivyokuja wakati ule sio wakati huu ambao tuko sasa hivi. Wenyewe hao wanavyofanya siku hizi, ndugu mwenyekiti, ng'ombe wanawapeleka usiku katika maeneo ya kulishia ng'ombe wao, lakini hapo usiku wanachagua wawe wadogo wadogo na wanaonyonyesha kwenda kuwaweka. Wewe umelala, utawaona mwenyekiti? Wewe ukiamka asubuhi kama umepanda miwa hakuna. Mchana huu wanawaacha vile vile baadhi ya watano au sita katika mashamba ambayo wanayakadiria ng'ombe wao watashiba.
Mukae kwa utaratibu, msituanzishie vita. Kama mmetenga maeneo, tengeni, muwapeleke hao huko, na sisi mtuache na amani. Somanga kubwa. Leo tutasema mmeshafukuzwa, tokeni. Na wao wanasema na sisi hapa hatutoki. Ngumi kwa ngumi. Anayekimbia na kuuawa mtoto kwenye vita, mama na watoto ndo wanaoteseka. Fikirieni, tambueni. Kijana anachana mbio, baba anachana mbio, mtoto anaenda kumkumbuka kule anakopata uzima, mama anateketea na vita vinamteketeza. Serikali naomba ingilie kati. Kama wananchi wanafanya njia hizi, mtambue kwa sababu gani na kwa nini, na yule mtu mshughulikiane naye. Na kama mmepanga kuhamisha wafugaji, tambueni, mtafute eneo la kwenda kuwaweka huko wafugaji ili na sisi tupate amani.
Ng'ombe kama tutaendelea katika sura hii haliwezi kutoka, kwa sababu kila siku serikali wanachukua maoni, wanasema ng'ombe mnasemaje, hatuwataki, wanaondoka, wanakaa miaka mitatu, sisi tunaendelea kupata adhabu. Nini mnasemaje, hatuwataki, haya tunaendelea kushughulikia, wanaenda wanakaa miezi mitatu, hakuna jibu linalopatikana, tatizo linaendelea. Kama mama pale amesema toka 2015 walikuja viongozi wakashughulikia, lakini mpaka sasa hivi mwaka 2020 ngapi? 22, miaka 7 imekwenda. Tatizo halijafanyaje? Halijatoka. Nini cha kufanya?
Ndio tunachotaka hicho.
Kwa sababu serikali wao mipango yao hawajajipanga vizuri kwa ajili ya kuondosha hili tatizo la ng'ombe. Mimi nilichokuwa na shauri, mpango wa kuondosha ng'ombe tuupange sisi, serikali wao watekeleze. Moja ya eneo ambalo tayari nilikuwa na shauri mimi, muda wa kupanga ng'ombe waondoke kwa muda gani tupange leo katika mkutano huu.
Serikali ichukue hili kuwa huu mkutano ndo nini wa mwisho kuhusu kuzungumzia migogoro ya wakulima na wafugaji. Ionekane sasa, ionekane tunakwenda kwenye utekelezaji kama serikali ya kuhakikisha kwamba kama ni wafugaji wanabaki wapi, wanabaki wao waseme sisi hatuna eneo kama wananchi, lakini wao kama watasema wanabaki wapi, wanabaki.
Siwe inaonekana hii hoja kama sisi viongozi wa serikali za vijiji tunawakumbatia, lakini inawezekana maafisa mifugo wa wilaya nao wanawakumbatia. Wanaishije kwenye vijiji bila vibali?
Ndugu Falala, ulipata kibali kutoka Malendego kuja kuishi Somanga?
Hivi miaka yote 10 na ngapi niko hapa hunifahamu?
Sio sababu. Uliza swali juu ya swali. Wewe niambie tu nacho au sina, kwa sababu moja tu. Hawa wanaotaka kuja manake watakuuliza ndugu Falala unang'ang'ana.
Ndio nitawaonesha kibali. Si tumeanza kukataana hapa. Nyenyewe mmetukataa hapa.
Kwa hiyo kama utakuwa unacho kibali kuwa tayari.
Akizungumza kwa niaba ya wafugaji Falala Kazamoyo amesema kuwa kufika kwao Somanga mnamo mwaka 2007 kumetokana na serikali kuwahamisha kutoka maeneo mbalimbali nchini na kueleza kuwa katika kijiji cha Somanga kuna maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya shughuli za ufugaji.
2007 mwezi wa 3 nimekuja, nimehamishwa na serikali kutoka Mbeya. Naambiwa kwamba uende Lindi, maeneo yametengwa. Baada ya kufika Lindi nikapokelewa hapa Somanga. Baada ya kupokelewa nikaambiwa ili eneo lipo, eneo la kufugia hapa lina hekta 7,500. Kwa maelezo sasa ambao niliyakuta mimi.
Hatuhitaji kuchekana, tunataka mawazo ya kila mtu.
Unaona? Na kweli nikapokelewa, sijatoa hata shilingi 1,000 ya kusema kwamba nihonge kwamba kwa ajili ya kukaa hapa. Nilipokelewa kama nilivyotumwa na serikali ya kule kuhamishwa bonde la Ihefu kuletwa Lindi. Baada ya kukaa tena nilikaa hapa hapa eneo hili ndio nani ndio limwa hili hapa. Baada ya kukaa hapa, serikali ikaamua kuchimba rambo la kunyweshea mifugo kule, na kweli lambo limechimbwa, lakini sasa hivi limezungukwa na mashamba tu kwa kuvamia, ambao ni wakulima wamevamia kwenye eneo lililokuwa limetengwa kwa ajili ya ufugaji. Sasa hivi tumebadilikiana, hawa hawa wanasomanga waliotupokea wanasema kwamba eneo hapa halipo, na hawataji kabisa kwamba ng'ombe hapa walikaribishwa kwa ajili ya kwamba kuna eneo limetengwa kwa ajili ya ufugaji.
Kwa upande wao viongozi wa kata hiyo walioshiriki mkutano huo wa kijiji uliofanyika kitongoji cha Cheketu, akiwemo Mustafa Mkunga ambaye ni mwenyekiti wa kijiji hicho, Yaka Samson kaimu mtendaji kata ya Somanga na Daudi Hanti kaimu afisa mifugo kata hiyo, wameeleza kuwa azimio hilo limekuja baada ya mkuu wa mkoa Zainabu TELLAK kutuma vikosi vya ulinzi na usalama ili kutoa elimu kwa wakulima na wafugaji na kuiomba serikali ifanye mapitio ya matumizi ya ardhi ikiwemo kuondoa mgogoro huo.
Leo si tuseme tumeyapokea kwa niaba ya serikali. Maana ukizungumza serikali, serikali sio lazima, sio Mama Samia peke yake, hata sisi tulioko hapo mbele hapa, maana yake tunamwakilisha nani? Mama Samia. Mmesema kwamba hamuwataki wafugaji, lakini mimi siwezi kuahidi kwamba kweli wafugaji kesho wataondoka, lakini niseme kwamba maoni yenu yatapokelewa na yatachukuliwa kwa uzito wake.
Yote tuliyozungumza, kuna kitu kinaitwa mapitio ya matumizi bora ya ardhi ya kijiji. Hivi tunavyozungumza, ukitizama ramani ya Somanga Kusini inaonyesha kuna eneo la nini? La ufugaji. Sasa basi, pamoja na utakayoandika mheshimiwa mtendaji wa kijiji kwenye muhtasari, tumuombe mheshimiwa DC awatume wataalamu wake wa ardhi.
Ombe serikali jambo moja, kuna kijiji cha Kinjumbi, kitongoji cha Lutambi, katika sehemu inayoitwa Kikongo, pana matundu ya ng'ombe ambayo malisho yao nao wanafanya katika kitongoji cha Cheketu katika operesheni hiyo, na kule wasibakishwe wale. Kinjumbi ukienda nakwambia si ng'ombe huko hatuna na hatujapokea, lakini wapo na malisho yao wanaelekezwa kuja kuongeza wingi hapa.
Kwa hiyo sisi kama madiwani tuliunda kamati ilikwenda Dodoma ikafanya kazi, lakini waziri alikubali kuja Kilwa, na alivyofika Kilwa akufika kwetu sisi huku, alikwenda sehemu husika huko kwenye mauaji makubwa, alisimama, alikemea sana. Dhamira ya mkuu wa mkoa katika mkoa wake hataki kuona hizi fujo ambazo zinapatikana.
Baada ya mwezi mmoja tutakutana tena hapa.